Ndugu Waislamu, hii Qur'an ndo izza yetu. Ndo maana Allah katika Qur'an anasema walau anna Qur'anan suyirat bihi aljibalu au qutti'at bihi al-ardu au kullima bihi al-mauta bal lillahi al-amru jami'a. Lau tungetaka kupitia Qur'an, watu wangekuwa na uwezo wa kuyahamisha majabali na kuyatoa yalipo kupitia Qur'an. Au qutti'at bihi al-ardu, au kuipasua ardhi kupitia hii Qur'an. Au kullima bihi al-mauta, au kuongelesha maiti kupitia Qur'an. Tungetaka hilo lingekuwa. Bal lillahi al-amru jami'a, bali Allah yeye ndo mwenye amri ya kila kitu. Lakini haijakuwa kwa sababu Allah hajataka, lakini angetaka lingekuwa. Hivi ikiwa Qur'an yaweza fanya hivyo, kutoa jabali, kupasua ardhi, kumuongelesha maiti, kwa nini siwe izza kwetu? Mbona sisi ndio tuwe tudharauliana kupitia Qur'an? Imamu wa msikiti hana thamani, mwalimu wa madrasa hana thamani. Ukionekana umevaa vizuri utaonekana umeiba. Lakini imezoeleka mwalimu wa madrasa avae kanzo za kuraruka zinazoitwa raruka nkuvae kauka nkuone. Yani hii yasema raruka nikuone kauka nkuvae. Yani kila wakati iko mwilini mpaka ikiraruka aliyevaa yuaona kama imeraruka. Na kauka nkuvae, kila kifua yongoje kauka irudishe mwilini kwa sababu ana nguo nyingine. Si hivyo Waislamu? Sisi tuelekea wapi? Tuzindukeni, tubadilikeni. Angalieni mshairi wasema, mashairi haya ni mazuri sana, yameniathiri. Siku ya juzi nilipokuwa na Sheikh Nurdin Kishki, Allah muhifadhi, amenisomea na akaniambia atafute mahali kwingine utayapata. Na kweli sikuyapata, ikabidi nimnukuu sauti yake ili niandike mashairi haya nije niwasomeeni. Natarajia nyinyi pia mtaathirika kama nilivyoathirika. Anasema sali shababa shababa al-asri kam hafidhu min surati al-asri au min surati al-qalami wa kam hadithan li khairi al-khalqi qad fahimu wa huwa al-musaddaq ba'da al-wahyi fi al-kalami والراشدون نسوا أسماءهم وهم كالشمس في القيم أو كالبدر في الظلم لكنهم حفظوا أفلام ماجنة معنى ولحنا وتمثيلا بلا كأم واشتروا بمال الله أشرطة وصنعوا له صنوف اللحن والنغم وفي المقاهي جموعا لا تصدقها وفي المساجد لا تلقى سوى الهرم وفي الملاهي ودور اللهو مفسدة يسعون لها شوقا كشوق الأرم. Anasema waulizeni vijana wa zama hizi wamehifadhi, je, wamehifadhi sura ngapi katika surati al-Asri na surati al-Qalam, Nun wal qalami wama yasturun? Na ni hadithi ngapi za kiumbe bora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamezifahamu? Na yeye ndo mwenye anayekubaliwa ukweli wake baada ya wahi katika maneno. Wahi ni ukweli, na baada ya wahi maneno ya ukweli ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na makhulafa wanne wamesahau majina yao, wakati hao ndio jua wakati wa mchana na ndio mwezi uliokamilika full moon wakati wa giza. Lakini wao wamehifadhi film na movie chafu chafu, kimaana, kisauti na kiaction. Wanajua filamu hii actor huyu alionyesha react gani, ameonyesha athari gani katika matendo. Wamehifadhi hiyo yote bila kaami, bila tabu, bila tabu wamehifadhi hayo yote. Na wakatumia mali ya Allah kununua CD na kaseti, wakatumia mali ya Allah kutengeza sauti na ngoma na miziki. Na ukienda sehemu ya vijio maskani ama sehemu ya kahawa, utaona watu wengi wamekusanyika hadi wewe utashangaa. Lakini ukija msikitini haukutani isipokuwa na wazee. Na wazee wanasema hao wanaketia deposit, ndo maana wanaenda msikitini. La haula wala quwwata illa billah. Na ukienda sehemu za uasharati na starehe, utaona watu wameharibikiwa na zile starehe mbovu mbovu wanazozifanya. Watu wanapapitikia na kukimbilia starehe, na wako na hamu na starehe kama vile mgonjwa yuko na hamu na kupona.
Subhana Malikil Quddus. Haya ni maneno ya wazi kabisa. Namaliza na haya. Akrim biqaumin akramu alqur'ana wahabu lahu alarwaha walabdana rafa'u kitaba Allahi fawqa ru'usihim liyakuna nuran fi adh-dhalami fakana ya munzila alwahyi almubin tafadhulan nad'uka faqbal ya karimu du'ana ij'al kitabaka bainana nuran lana waslih bihi ma sa'a min dunyana ihfaz bihi al-awtana wajma' shamlana fashamlu muzziqa wal hawa a'yana. Mkirimu yule ambaye kwamba ameikirimu Qur'an akaihifadhi na kuifanyia kazi, yule ambaye kwamba ametoa roho yake na mwili wake na muda wake kuhifadhi Qur'an. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule aliyesoma Qur'an na akaifundisha Qur'an, na kinyume chake mbora wenu ni yule aliyesoma Qur'an na akasomeshwa zaidi na Qur'an. Allama al-Qur'ana, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu al-Qur'an, amesoma Qur'an na Qur'an ikamsomesha zaidi. Wameinusha kitabu cha Allah juu ya kichwa chao ili iwe ni nuru kwao katika giza sehemu watakapokuwa. Ewe mwenye kuteremsha wahi iliyokuwa wazi na kutukirimu na wahi huo na kutufadhilisha, tunakuomba kubali ewe Mwenyezi Mungu maombi yetu. Ijalie kitabu chako baina yetu ni nuru iliyoko katika vifua vyetu, na tengeza kupitia kitabu chako chochote kilichoharibika katika dunia yetu. Hifadhi kupitia Qur'ani miji na kusanyike ufarikiano wetu, tukusanyike tuwe wamoja. Hakika mkusanyiko wetu umeweza kupasuliwa na matamanio yameweza kututaabisha. Ondokeni na haya. Nilikuwa nimesahau lakini ni muhimu, ondoka nayo haya. Hivi Waislamu, mkija mkiona Casablanca pale ba imewekwa picha ya suratu Ayat Kursi, suratu Yasin, Muawadhatain, Qul al-Kafirun, mtafurahika ama mtasikitika? Mtahamasika ama mtatulia? Lakini nasema masiku hayo yamekaribia kufika, na yakifanyika hayo itakuwa sisi wametuiga. Kwa nini? Casablanca ni sehemu ya uasharati. Sehemu yoyote ambayo kwamba ni club ni sehemu ya machafu, na hiyo ni club. Lakini hivi naulizeni swali, uasharati unaofanyika klabu umekosekana kufanyika katika matatu zetu? Si zile zile wanawake wakicheza na nguo za ndani ndo tunaona katika matatu, na hiyo matatu mbele nyuma imeandikwa hadha min fadli rabbi, mbele imeandikwa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lakini hatuoneshi hamasa zozote, hatuoneshi kukerekwa na chochote, kwa sababu waliofanya ni Muislamu mwenzako. Lakini kesho akifanya sio kwa Muislamu, tutainuka kwa hamasa. Lakini yote sisi ndo tutasababisha. Magari yacheza wanawake uchi na ameandikwa Qur'an, na si ajabu kabla gari kutiwa barabarani ataletwa Sheikh, somea ruqya gari langu. Utasomea ruqya gari hilo, umwagilie maji ya ruqya, kesho gari liingie barabarani. Mtu ukimwambia haifai, yukwambia sitapata riziki na wateja kupitia hii. Yani sisi Waislamu hata riziki zetu, magari yetu hayapendezi mpaka picha zao makafiri. Riziki zetu hatupati mpaka tuchezeshe nyimbo zao makafiri. Kisha kweli tutapata daula ya Kiislamu? Hamasa za bure, tutataka uongozi wa Kiislamu, wakati wewe mali yako, riziki yako huwezi ipata mpaka uchezeshe nyimbo Lil Wayne, huyo unamuita kafiri. Mpaka uchezeshe nyimbo la Kidube, huyo unamuita kafiri, ndio upate riziki ya kutia mfukoni. Tuelekea wapi? Zindukeni, fikirieni, ima mubadilishe ama mubakie hivyo hivyo. Liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil.